Mambo vipi? Hii hapa ni Skonga. Kama kawaida, show hii hapa inatazama elimu, taaluma, lakini pia na maisha ya wanafunzi katika shule mbalimbali ambazo mimi nakuwa nimetembelea. Guess what? Leo niko Bagamoyo, au sio? Kunaitwa Mapinga huku. Shule inaitwa Shushila Ladwa Secondary School kama unaweza kuona, au sio bwana? Wewe pamoja na mimi leo hii tukajifunze maisha ya wanafunzi katika shule hii, tukatazame taaluma yao, lakini pia vile vile tuweze kutazama vipaji ambavyo vinapatikana katika shule hii. Mimi ndo kaka mkuu yule ambaye kila saa, kila dakika ninakusisimua nikiwa na Fanta kama hivi ambavyo unaweza kuona, au sio bwana? Wao wanakuambia sisimua maisha kila wakati. So chukua Fanta yako hapo ulipo, au sio bwana? Kama una snacks pia sio mbaya, unakuwa unasukumizia kidogo huku una enjoy Skonga. Karibu sana ndani ya Skonga. Kama kawaida ni soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Twenzetu tukakuongezee ghadhabu ya akili. Njoo. Yes, bwana, hii ndio ile time ya Q&A, question and answers. Kama kawaida, mimi niko hapa ndani ya Shushila Ladwa Sekondari kwa ajili ya kupima mbongo za majirani zenu. Mko tayari? Ndio. MC Simkeni, nione kama mko tayari. Fanya na wewe. Safi kabisa. Wako tayari, wako tayari. Lakini kabla sijaenda kuwauliza maswali, au sio bwana? Mimi niko pamoja na majirani zangu hawa wanafunzi hawa hapa. Umeona hawa? Tena wasimame, njooni hapa. Tena wasimame kabisa, njooni hapa. Bwana, hawa ndio wale vijana ambao wao wanafanya vizuri zaidi hapa Shushila Ladwa. Sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Johari Yasini.
Joali, mbona kama hujachangamka? Nikuchangamshe? Subiri nikupatie Fanta dada, naomba Fanta hapa. Yaani mchangamshe huyu. Haya. Piga pafu moja hapo namna hiyo. Johari, twende namna hiyo. Hapo sasa amechangamka. Hebu niambie Johari, wewe umefanya vizuri katika masomo gani?
Mathematics, physics, biology and chemistry.
Safi kabisa. Na unapata alama ngapi?
A nikishika sana B.
Shuka sana B.
Mzima.
Unaitwa nani?
Andrea Alon.
Kidato cha kwanza, si ndio?
Ndio.
Maana ninajua shule hii ina kidato cha kwanza, ina cha pili, cha tatu, cha nne, si ndio?
Ndio.
Very good. Wewe umefanya vizuri katika masomo gani?
Swahili, civics and biology.
And biology. Tia sasa nyinyi zawadi zenu mimi ninazo hapa katika kiboksi changu hiki hapa cha Fanta, au sio bwana? Kila mmoja na mfuko wake. Haya, njoo chukue mfuko wako, kila mtu achukue mfuko wake ndani hapo. Chukua mfuko mmoja hapo, Vuta mfuko mmoja, safi kabisa, afu waonyeshe kule. Na hii hapa ni Skonga ndani ya Shushila Ladwa Sekondari. Ngoja nje kutafuta wanafunzi hapa. Njoo wewe, njoo. Nenda pale mbele. Nenda pale mbele pale. Nenda pale mbele. Wewe nenda pale mbele pale. Wewe nenda pale mbele. Chague nani mwingine? Nani wewe? Hapa. Wewe nenda pale na wewe. Nenda pale mbele. Njoo na wewe hapo. Sogea hapa mbele. Safi kabisa. Sasa swali la kwanza Johari aliliuliza akasema, what is classification? Johari njoo. Kaa hapa Johari, hapa hivi. Hapa hivi. Hawa hapa. Na wewe unaitwa nani?
Samira Mashaka.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. What is classification?
Classification is a process of grouping living organisms that their characters, similarities and difference.
Is a process of grouping organisms according to their characters,
Similarities and difference.
according to their characters, similarities and differences. Sasa tunakuja kwa kichwa mwenyewe atuambie, Amepatia.
Yes, amepatia.
Yuko vizuri.
Ndio.
Bwana, safi. Wewe pigeni kofi moja wewe. Vizuri kabisa, safi kabisa. Sasa wewe nenda pale katika ubao wetu pale ukachague zawadi yako. Nenda pale. Nenda kachagua namba 3 pale. Haya. Amepata t-shirt. Safi kabisa. Haya, chukua na soda yako hapo, chukua na Fanta yako na snacks. Safi kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Angelina Petro.
Angelina, kidato cha ngapi cha kwanza?
Cha kwanza.
Vizuri kabisa. Mawasiliano ni nini?
Ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi.
Amepatia.
Safi kabisa. Kofi moja kwake. Safi kabisa. Anaenda kachague zawadi pale. Haya, nenda kachukue zawadi yako. Kapata t-shirt na yeye, safi kabisa. Haya, afu chukua na soda yako hapo. Alafu na wewe urudi huku ukae na sisi huku. Vizuri kabisa. Kwa kawaida binadamu ana mbavu ngapi?
Kwa kawaida binadamu ana mbavu 24.
24.
Ndio.
Na zinakaa wapi?
Huku pembeni.
Kwa hiyo kwa mbavu zako ziko wapi? Sehemu gani?
Huku mbona unaonesha huku?
Na upande wa kushoto.
Upande wa kulia kushoto. Kwa hiyo kulia ngapi na kushoto ngapi?
Kulia 12 na kushoto 12.
Safi kabisa. Vizuri kabisa. Nenda kachukue zawadi yako hapo. Uko vizuri kabisa, yuko vizuri kabisa. Chagua namba hapo. Sisi kama Fanta tunakusisimua namna hiyo. Ukipata tu swali letu tunakusisimua, unachagua zawadi, kapata rula, safi kabisa. Chukua na Fanta yako hapo pamoja na snacks. Safi kabisa. Alafu unatulia huku. Bwana, mambo vipi mzee?
Mambo poa.
Uko poa kabisa.
Niko fresh.
Msisimka nione kama kweli. Safi kabisa. Wale kumbe wewe hauna haja ya kukupa soda ukasisimka, kumbe unaweza kusisimka tu hivi hivi. Haya, swali langu ni hili hapa. Nitajie mto mrefu kuliko mto yote unaopatikana Afrika. Unaitwaje?
Ziwa Tanganyika. Hapo Mto Ruvu. Mto Ruvu.
Afrika.
Afrika.
Kwa mto mrefu kuliko yote Afrika hujui?
Siujui.
Kweli? Sasa wewe wadogo zako wanakutazama hapa inakuwaje?
Nauliza swali lingine basi. Nauliza swali lingine.
Tuulize swali lingine. Haya. Ameniambia nimuulize swali lingine. Mko tayari nimuulize? Haya. Mimi sasa yeye nataka aniambie ziwa pana kuliko maziwa yote ya Afrika ni ziwa gani?
Ziwa Victoria. Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria, si ndio? Haya, mpigeni kofi moja. Safi kabisa. Nenda kachukue zawadi yako pale. Sisi kama Fanta tunakwambia sisimua maisha kila wakati. Kapata t-shirt naye au sio? Haya, safi kabisa, vizuri kabisa. Haya, chukua snacks zako, chukua na Fanta hapo. Sasa mimi ninataka karatasi na kalamu. Naomba karatasi na kalamu hapo. Haya, mimi niko na daftari letu hapa la Fanta, au sio bwana? Kwa sababu hili ndio ambalo tunatumia katika kuandika, au sio bwana? Mimi huyu hapa swali langu hili hapa, ili daftari anaondoka nalo kama akilipatia, au sio bwana? Mimi nitaandika neno hili hapa. Sogea hapa karibu uone hili neno ambalo ninaliandika hapa, alafu yeye atatoa maneno matatu kutoka katika hili neno nitaloliandika. Hili neno ni international, au sio bwana? Neno gani hili?
International.
Katika hili neno international kuna maneno matatu humu, si ndio? Uyaandike hapa. Kuanzia la kwanza, la pili na la tatu. Maneno matatu, La kwanza hilo, La pili hilo, safi kabisa. Safi kabisa. Vizuri kabisa. La kwanza ni inter, la pili ni nation, la tatu ni national, au sio bwana? Vizuri kabisa. Acha nikuongezee la nne. La nne ni intern, au sio bwana? Lakini wewe umepatia, kuna international na national, na hii hapa ni zawadi yako wewe sasa, au sio bwana? Afu kachukue soda pale, kachukue Fanta na snacks pale. Nenda kachukue Fanta hapo na snacks zako, safi kabisa. Hebu walingishie daftari lako kwanza. Vizuri kabisa. Afu sogea hapa. Wote unavyoona hapa ni washindi, au sio bwana? Huyu hapa tumemuuliza atuambie tofauti ya ushairi na nini na hadithi. Shairi na nini na hadithi, si ndio? Wewe utatuhakikishia kama je amepata. Haya, twende. Unaitwa nani?
Tasiana Cloud.
Tasiana Cloud. Haya, tuambie tofauti ya shairi na hadithi ni nini?
Shairi linazingatia vina na mizani, lakini hadithi haizingatii.
Ndio.
Pata tofauti nyingine?
Hadithi inaimbwa na shairi linaimbwa, lakini hadithi haimbwi.
Kupata.
Pata. Safi. Kwa hadithi huwezi kuimba kwamba jamani alitokea sungura.
Hauwezi.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Kachague zawadi yako pale. Vizuri kabisa. Chagua zawadi yako hapo. Hii hapa ni Skonga Shushila Secondary. Vizuri kabisa. Haya, nyie mko tayari?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Msisimkeni nione kama mko tayari. Namna vizuri kabisa. Walamani au carnivore ni wanyama wanaokula nini?
Carnivorous ni wanyama wanaokula nyama.
Sijakuuliza carnivorous, nimesema carnivore. Au walamani kwa Kiswahili.
Wanyama wanaokula majani.
Nyama wanaokula majani. Una uhakika kabisa 100%?
Ndio. Yes.
Vizuri kabisa. Walamani ni wanyama au carnivore ni wanyama wanaokula majani. Vizuri. Haya, nenda kachague zawadi pale. Haya, chukua zawadi yako uliochagua ndo hiyo. Vizuri kabisa. Amepata Rubik Cube. Haya, njoo chukue Fanta yako hapo na snack. Jamani nyie mnajua wimbo wa shule? Twende kidogo.
Shushila, we love you.
School. Shushila, we love you. Our school. Shushila, we love you. Our school. You are wonderful.
Twende, piga Fanta hapo, piga Fanta, twende, ehe, namna hiyo. Twende namna hiyo, alafu tunasisimka kwa pamoja. Bwana, ilikuwa hapa ni Q&A, question and answers, au sio bwana? Mimi nimeweza kujifunza pamoja na majirani zangu kama ambavyo wewe na mimi umeweza kujifunza kwa pamoja. Mimi pamoja na majirani zangu hapa, hatuna budi kusema kwamba tumesisimka, au sio bwana? Kwa pamoja twende 1 2 3 tusisimke. Yes, hii ndio ile time ya Kimbweta, au sio bwana? Time ambayo sisi tunazungumza, tunaongea masuala kadhaa ambayo yanatuhusu sisi kama vijana, kama wanafunzi. Na siku ya leo nataka tuzungumzie, je, njia pekee ya kumwelekeza mwanafunzi ni kumwadhibu? Wewe unafikiria ni njia pekee? Hem, tuambie na sisi kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, www.facebook.com/eatv.tv. Hapo unaweza kutupa maoni yako na wewe, tukazungumza na wewe. Lakini kabla sijazungumza na majirani zangu hapa kutoka Shushila Ladwa, tunakwenda kwenye fact kujifunza, alafu tukirudi tutadadavua mada hii kinaga ubaga, usiondoke. Yes, baada ya fact naamini kwamba umeweza kujifunza kama ambavyo sisi tumeweza kujifunza. Jamani, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo vipi?
Safi.
Mambo vipi?
Safi.
Mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa, safi kabisa. Ngoja nianze na Athmani hapa. Athmani, hem niambie, wewe unafikiri njia pekee ya kumwelekeza mwanafunzi, ya kumwelekeza kijana kama wewe ni kwa kumwadhibu pale ambapo pengine amekosea kufanya jambo?
Naam. Hapana, njia pekee ya kumwelekeza mwanafunzi au kijana sio kumwadhibu tu, kwa sababu makosa yapo, sometime ndiyo yapo, lakini jambo la muhimu ni kukaa naye, kumwelekeza njia za kufuata ili kuepukana na makosa madogo madogo wakati anapokuwa shuleni au hata mazingira ya nyumbani.
Unadhani kwa nini wanafunzi wanaadhibiwa?
Kuadhibiwa kwa wanafunzi sometime ni makosa ambayo wanayafanya wanapokuwa shuleni, wanapowakosea labda walimu, ndipo mwalimu anapoamua kuchukua jukumu la kumwadhibu mwanafunzi.
Happy, mimi nataka nikuulize swali bwana Happy, si ndio? Mwanafunzi akikosea, si ndio, apewe adhabu au aambiwe tu kwa maneno, bwana hii acha?
Kwanza kabisa hatutakiwi kwanza kumwadhibu, unatakiwa umuelekeze mara kwa mara, na pia unapomwelekeza ukiona haelekei katika ile njia ambayo unamuelekeza, ndipo unatakiwa kuchukua hatua ya kumwadhibu, kwa sababu unapomwadhibu mwanafunzi kabla hujamuelekeza ataharibika kisaikolojia kwamba mwalimu fulani nikikosea kitu chake lazima ataniadhibu kwanza kabla ya kunielekeza. Mimi ndo ninavyoona.
Na umemsikia Happy alivyoongea vizuri Stefano, si ndio? Wewe unafikiri kwa jinsi ambavyo vijana walivyo, wanafunzi walivyokuwa nunda, si ndio? Unaweza kumwambia tu kweli akakuelewa?
Kwa mimi labda niseme njia pekee ya kumuelimisha mwanafunzi sio adhabu pekee, kwa sababu kuna wanafunzi wengine ambao wao kutenda makosa kwao shuleni ni jambo la kawaida. Yaani kuna mwingine ukimpa adhabu yeye ndo kama unamwambia endelea kufanya makosa. Kwa sababu kuna wanafunzi wengine kama tuseme, tuchukulie mfano mwalimu anapokuwa darasani, kuna wanafunzi wengine wanakuwa mimi simpendi yule mwalimu. Kwa hiyo hapo yeye anachoombea anafanya kosa maksudi mali apate nini? Apate adhabu. So kwenye kutoa adhabu unaweza kaangalia, kwa sababu kuna wanafunzi wengine ukiwapa adhabu wao watajifunza, lakini kuna wanafunzi wengine ambao ukiwagea adhabu ni sawa sawa unawaambia kabisa waendelee kufanya adhabu. So njia pekee ya kumuelewesha mwanafunzi, kuna wengine unawaadhibu, lakini pia hiyo adhabu uangalie na kiwango cha kosa alilotenda.
Okay, sawa, kumwadhibu kwa kuangalia kiwango cha kosa alotenda. Nikija kwako Esther. Esther, ushawahi kuadhibiwa
Ndio.
na mwalimu kwa kosa gani?
Ndio. Kwa kutofanya kazi darasani, kwa kuchelewa shule.
Mvivu wewe. Wewe mvivu wewe, si ndio?
Hapana, hiyo ni normal Kwa wanafunzi unakuta labda mwalimu kaingia darasani ametoa maswali kwa dakika 5, unakuta wewe ni ndo upo re sana, unakuta wenzako wameshafanya, kwa lazima mwalimu akuadhibu.
Kwa mkono wako uko taratibu, yani pale ndo adhabu inakujia, si ndio?
Ndio.
Unafikiri alifanya kitu kizuri kukuadhibu wewe kama njia ya kukuelekeza?
Ndio, alifanya kitu kizuri kwa kuniadhibu.
Ilikunyoosha?
Ndio.
Kwa namna gani?
Kwa sababu vile anavyoniadhibu, maybe anakuja ananiambia hivi, njoo. Ananichapa labda viboko vitatu. Pale kanifundisha, nimelia, nikasema hapa nikipewa na mwalimu tena kazi nitakuwa nafanya chap chap ili nisipigwe. Kwa hiyo adhabu inamsaidia mwanafunzi au inamrekebisha mwanafunzi asirudie ile kosa alilofanya.
Mimi sasa kwa sababu hawa wameongelea makosa, nataka nifahamu ni makosa gani ambayo wanafunzi huwa wanayafanya especially kwa shule kama yenu hapa Shushila Ladwa. Makosa nitajie mawili.
Kosa la kwanza ni utoro.
Utoro.
Kosa la pili ni kupiga makelele darasani. Mfano utoro. Mwanafunzi maybe hajaja siku 2 shule. Aya, amekuja shule siku hiyo. Yaani pale mwalimu kwanza lazima atakuuliza maswali mawili matatu. Je, wewe ulikuwa kwa ajili gani hujaja shule? Lazima utamjibu. Akiona ataangalia kwanza ile maana yako ya kuto kwenda shule siku hiyo. Ataisikiliza vizuri. Kama ina mantiki atakuacha. Kama haina mantiki hapo ndo atapokupa adhabu. Adhabu hizo zinaweza kuwa ni viboko, lakini viboko hivyo vinabidi vitegemee, yani vifuate zile sheria za shule au sheria za taifa. Unakuta mwalimu anampiga mwanafunzi viboko hata 10 au hata 20, akati taifa na sheria ya shule zimesema mwisho wa viboko ni 3. Kwa hiyo hapo inakuwa sio nzuri sana, inaleta effect mbaya kwa mwanafunzi.
Okay, haya, makosa mawili. Stefano, tajia na wewe makosa yako mawili.
Makosa mawili ambayo mwanafunzi anaweza akafanya shuleni, mfano kutokumaliza kazi za walimu, pia nyingine wizi wa mali za shule.
Hizo adhabu zake zinakuwaje? Wewe kwa wewe yani unaofikiria?
Kwa mimi nafikiria mfano mwanafunzi asipomaliza kazi darasani, kuna mawili, unaweza kumpa adhabu za nje, mfano kama hapa unaweza kumwambia labda achimbe visiki kadhaa, na adhabu nyingine pia unaweza pia ukamuongezea kazi, yani kama umempa kazi labda maswali 10, unamuongezea tena 20 na afanye kwa muda, unamwekea limit ya muda kwamba saa fulani hadi saa fulani we ushamaliza hayo maswali. Kwa hiyo inakuwa inamjenga mwanafunzi kwamba nikipewa kazi inabidi nimalize, nisipomaliza kuna kazi nyingine kubwa zaidi ya ile niliyopewa ambayo inanifuatia.
Mimi Happy nataka nikupe nafasi ya kuongea na wanafunzi ambao wao wamekuwa kidogo vichwa vigumu tuseme, yani wao hawasikii, yani wala yani unawaambiaje?
Kwa wanafunzi wenzangu ambao hamsikii, ningeomba mjifunze kuwa na nidhamu kwa walimu na kwa watu wote pia. Na pia tunapopewa kazi na walimu wetu tutekeleze na tuonyeshe nidhamu nzuri, kwani nidhamu nzuri hupelekea mtu kufanya vizuri katika masomo yake.
Safi kabisa. Safi kabisa. Kwa kumalizia, wapo wanafunzi ambao wanafikiri wanaonewa wanapopewa adhabu, unawaambiaje?
Hamna mwalimu ambaye anaweza akatoka nyumbani kwake kuja shule kwa ajili ya kumuonea mwanafunzi. Kwa hiyo inabidi tu wanafunzi tujaribu kujilimiti kwamba tuheshimu walimu na kutenda nidhamu katika wakati ambapo tupo shuleni na hata nyumbani. Hakuna mwalimu ambaye anamuonea mwanafunzi hata siku moja. Kwa sababu na wenyewe walikaa darasani kama sisi tulivyokaa, wakasoma, wakapitia vyuo huko mpaka leo hii tupo hapa. Serikali imewaleta, hawajaletwa kwa ajili ya kuja kutuadhibu, ila kilichowaleta ni kuja kutuelekeza sisi na kutufundisha kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Sawa. Mimi nafikiri wewe wao umewasikia wenyewe. Hawa ni vijana kutoka Shushila Ladwa Secondary School. Wao wamesema bwana, njia pekee ya kumwelekeza si lazima umwadhibu, lakini endapo unaangalia na kosa, ukiona ili kosa hili la kuadhibiwa, basi anaadhibiwa, lakini kulingana na sheria. Na wewe mwanafunzi pia hakikisha kwamba una nidhamu ya kutosha ili uepukane na hizo adhabu bwana, au sio jamani, si ndio? Au sio, si ndio? Mimi nikisema Shushila Ladwa, nyewe mnasema tumesisimka, au sio bwana? Shushila Ladwa tumesisimka bwana. Hii hapa ilikuwa ni Kimbweta, au sio bwana? Usiondoke kwenye TV yako, bado kuna vitu vingi vinakuja ndani ya Shushila Ladwa. Oh yeah, au sio bwana? Safi sana, mmetisha sana.
Mtu wangu ambaye nataka nimzungumzie leo ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika mkoa wa Mara, wilaya ya Butiama. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliingia madarakani mwaka 1965. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipigana na kutetea uhuru wa Tanzania na pia alihamasisha amani, upendo, haki na mshikamano, na pia alianzisha sera ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo mimi ninataka niwe kama yeye, mkakamavu, jasiri, mzalendo, na pia nitahamasisha amani kwa shule yangu, upendo na mshikamano. Hatuna budi kumshukuru na kumwenzi, na mimi pia nitamwenzi kwa mema na wala sio kwa mabaya. Huyo ndio mtu wangu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Yes, kama ulivyoona, hii ni show namba 1 Afrika Mashariki, show ya elimu ambayo inatazama maisha ya wanafunzi ya kitaaluma, au sio bwana? Lakini pia inatazama vipaji vyao, lakini pia vile vile ipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatambulika na wale ambao wanafanya vizuri, au sio bwana? Fanta inawatambua na inasisimua maisha yao kama hivi ambavyo unaweza kuwaona, si ndio jamani eh? Ehe, bwana mwisho wa kipindi hiki hapa ndio mwanzo wa kipindi kingine ambacho kinakuja ndani ya EATV. Hapa ni Skonga, mimi ndio kaka mkuu Kevo. Kama kawaida moto wetu ni ile ile, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi utanipata katika Instagram account yangu @kevokevo. Facebook utanipata Kevo Skonga. Mimi pamoja na majirani zangu hapa wa Shushila Lwada Secondary School ambayo inapatikana Bagamoyo, au sio bwana, Mapinga huko, si ndio eh? Tunakwambia tunashukuru sana kwa nusu saa ambayo wewe umeweza kujifunza, kupata elimu, umeweza kupata taarifa, lakini pia umeweza kuona vipaji ambavyo vilikuwa hapa ndani ya Shushila Lwada Secondary School. Kwa pamoja mimi nataka tufungue Fanta zetu, nafungua Fanta zetu. Kwa wale ambao tuko nazo fungua, na kwa wale wenye zawadi, wewe onyesha zawadi yako namna hii. Onyesha zawadi yako. Onyesha juu zawadi yako namna hii kwa wewe mwenye zawadi. Haya, unapiga pafu moja, piga pafu moja hapo na Fanta yako namna hiyo. Alafu sasa kwa pamoja wote sasa tunasisimka kwa pamoja. 1 2 3 twende. Alafu tunasema bye bye. Bye bye. Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.